Sana kwa hii. I'm sure kuna watu kuna jinsi umewaacha. Nasema unaenda kwa ajili ya kuzindua EP, si ndio?
Yeah.
Lakini kwenye maelezo yako ni kama pia ni show at the same time.
Yeah.
Kwa kuna watu wanaweza kawa hawajaelewa ni uzinduzi wa EP ama unaenda kufanya show homecoming ya nyumbani, kwamba sasa naenda nyumbani kukutana na mashabiki zangu kuperform, au tunaenda kuzindua EP kwa maana tutatupigia ngoma tano pale, tumekuja kwa ajili ya kuzisikiliza hiyo. Hiyo ni moja, kwa sababu pia na venue inaniambia ni itakuwa ni uwanja.
Swali zuri my brother, kwa ajili ya kurekebisha. Mimi binafsi siwezagi kujinsi ya kutengua maneno. Mimi waga mzee wa kuunganisha maneno kama watu wananifuatilia vizuri. Lakini lengo maalum hiyo siku ya EP ambayo nazindua EP, nyimbo zote nitaziperform za EP ambazo zimetoka na ambazo zijatoka. Sisi tunaelewana hapa kwamba itakuwa ni siku ya performance maalum na watu watasikiliza kwa mara ya kwanza nyimbo ambazo ziko kwenye EP, ikiwa inajumuisha ni show, kwa sababu huwezi kuwakusanya watu kwenye uwanja alafu ikawa unazindua tu EP, au sio? Kwa hiyo ni show, lakini ni siku ambayo ni maalum ambayo EP yangu itakuwa hewani na nitaperform magoma yangu yote kwenye EP kwa mara ya kwanza pale. Yeah.
Chino, hongera sana. Mimi naamini umejiandaa muda mrefu sana kuwapelekea watu wako Morogoro homecoming.
Yeah.
Na najua walikupokea sana na unapeleka Ifakara ni mtaani kwako kabisa.
Yeah. Yes.
Ulikuwa Kenya juzi kati hapa chini.
Yeah.
Na wewe ni msanii pia, na kwenda kwenye show, mimi najua unakutana na vitu vingi sana.
Yes.
Ubaguzi kwa wasanii unaona ni sawa kwenye issue ya kupanda stage kufanya show kutokana na ukubwa wa msanii?
Sidhani kama kwenye performance kunakuwa kuna ubaguzi, ila utaratibu kunakuwa kuna utaratibu, hamna ubaguzi. Kwa utaratibu sio ubaguzi. Utaratibu ni kitu maalum ambacho kimepangwa na waandaaji. Kwa hiyo kwenye swala la ubaguzi sijalielewa unalimaanisha kwa lengo lipi. Labda pengine unataka nielezee swala la my brother, si ndio?
Yeah, unajisikiaje baada ya ile issue ya Diamond Platnumz?
Ile kitu imewaumiza wasanii wote Tanzania, niwe mkweli, na pengine imewaumiza hata baadhi ya wasanii kutoka kule kule Kenya, kwa sababu kila siku watu wanapigana kuiweka Tanzania sawa, kuweka East Africa pamoja, na hasa huyo brother ambaye unamsemea anapambana kwa kiasi kikubwa sana. Hamna hata mtu au kampuni yoyote ambaye anamchangia kufanya kazi yake au kufanya mziki wake katika mziki wake. Yeye mwenyewe anatoa hela zake mfukoni ambazo angeweza kujenga magorofa, ma apartment, mahoteli. Anaamua kuinvest kwa kitu ambacho kinaheshimisha watu wote. Kwa hiyo hiyo ni heshima ya kwanza inabidi apewe kubwa sana, kwa sababu ana invest hela yake kutoka mfukoni ambayo angeweza kufanya vitu vyake vingine au kuwasaidia watu wake wengine. Anajijima kwa ajili ya kuheshimisha mziki wa East Africa na kuwatengeneza watu wengine kuweza kupita katika hiyo njia ikiwa rahisi. Nitakupa mfano mmoja. Mimi pia, mimi ni Chino. Nilikuwa dansa, nimekuwa msanii. Lakini nilipata nafasi ya kuwa dansa wa Mario, nilipata nafasi ya kuwa dansa wa Rich Mavoko kutokana na Diamond ana timu ya dancers, si ndio? Na hata wasanii wote ambao unaona wana dancers, moto na ushawishi umetoka kwa my brother Diamond. So unaona the way ambavyo njia yake inasaidia njia za vijana wengi wengine. Na leo nimekuwa mwanamuziki, nimefanikiwa kwa muda wa miaka 3 kutokana na njia ambayo ametengeneza yeye. Na sio mimi tu, karibia wasanii wote. Unamwona leo mtu katoa nyimbo moja imehit, ukimpigia simu anakutajia show milioni 15, 10. Unajua nani ametengeneza hiyo kitu? Ni my brother Diamond Platnumz. So nguvu yake ni kubwa, uwezo wake na kazi aloifanya ni kubwa.
Makofi kidogo na habari. Mdogo wangu unajieleza vizuri sana, hongera.
So tuwe tunalizika na tunachokipata, tuwe tunalizika na nafasi ambayo tuko nayo kwa kuendelea kumuombea, lakini kwa kuendelea kuongeza juhudi ili tukue, tuendelee kumpa company, lakini sio kumpa stress na kumpa vitu ambavyo sio vizuri katika picha za watu ambao wanatusupport. So mimi mwenyewe siwezi kumuunga mkono huyo Willy Paul, au sio?
Chino, laki yangu utanirudishia hii kama vile sinema. Yangu unipe. Unaongea vizuri sana.
Siwezi kumuunga mkono kwa sababu mimi ni mtu ambaye naunga mkono vitu vizuri. Na hata ukiona mimi mtu nimemkataa, ina maana huyo mtu afanyi vitu vizuri. Mimi ni mtu ambaye nakaa straight, au sio bwana? Nipo katika way nzuri kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mtu mzuri.
Na tumeumbwa kuwa watu wazuri. Roho mbaya unakuwa mtu tu anaipendekeza, lakini sio kitu ambacho Mungu ametuumba na ametuweka kwa ajili ya kufanya hivyo vitu. So mimi ni Mkristo, nampenda Mwenyezi Mungu na nafanya vitu ambavyo vinampendeza Mwenyezi Mungu kwa uwezo wangu ambapo napaweza. Siwezi kusema kwamba nafanya vyote sawa ambapo Mungu anavipenda. So kwa hii njia ambayo ndogo na upeo mdogo ambao niko nao, inanipaswa niheshimu njia maalum kwa kuwapenda rafiki zangu, kuwapenda binadamu wenzangu, lakini kupenda kufanya vitu vizuri na kukaa upande wa watu ambao wanafanya vitu vizuri. Siwezi kumuunga Willy Paul kafanya kitu kibaya, na naamini atakuja kujilaumu kwa sababu trending inakuaga tu kwa muda mfupi, wiki au wiki mbili. Ukishapotea pale, Mungu avyokuwa mkali anaanza kukupa vitu ambavyo vile, ili msaada upate lazima umfuate yule mtu ambaye ulimfanyia kile kitu. Unanielewa sijui?
Uko sahihi mdogo wangu.
Malipo ni hapa hapa duniani.
Hela kuhesabiwa.
Asikudanganye mtu kwamba eti malipo sio atakuwa huko. Hapana. Wewe mtu yeyote anayekukosea, kama huna cha kumfanya mkabidhi Mungu, lakini amini malipo atakuwa hapa hapa duniani, ipo siku atakutafuta tu. Kwa hiyo napenda kukaa katika way nzuri, napenda kuishi kwa kushirikiana na ndugu zangu, kuwapenda wakubwa zangu, kuwaheshimu wakubwa zangu walionitangulia, lakini kumsikiliza kila mtu na kufuata ushauri wake. Kwa hiyo siwezi kumuunga mkono, alichokifanya ni kitu kibaya, sijakipenda, na naweza kusema ukweli kabisa, naamini wasanii wote Tanzania na wasanii kutoka Kenya pia hawajapenda kile ambacho amekifanya.
Tumechukiwa. Tumekasirika. Diamond msanii mkubwa na ndugu yetu.
Yeah.
Mdogo wangu kaongea vizuri.
Sawa.
Chino, samahani. Turudi kwenye Chino Homecoming na uzinduzi wa EP.
Yeah. Yeah.
Nyuma kidogo tuliambiwa kwamba utazindua EP inaitwa Sumu. Moja ndio hii, lakini mbili, umesisitiza sana kwamba hii itakwenda kuonyesha safari yako ya ule wanamuziki.
Yeah.
Sisi tumekuzoea wewe ni club band.
Yeah.
Ukipiga mangoma watu tunapata.
Yeah.
Pengine tunaenda kukutana na upande mwingine wa uimbaji zaidi kuliko kupiga maclub band, kwa sababu unasisitiza kuhusiana na kufanya muziki zaidi kuliko kuonyesha uwezo wako wa kudansi.
Yeah.
Performance yako itakuwaje? Tumeshazoea unakuja na shows nini, unakuja pale na kina wanamani nini, kinahapeniwa. Umeona? Siku hiyo itakuwa ni siku yako, siku nzima.
Yeah.
Imepangiliwa vipi kwa before hizi story nyingine?
First EP ni kweli inaitwa Sumu, na hiyo siku ndo siku maalum ambayo pia hiyo EP itakuwa out, au sio bwana, itakuwa hewani na watu wote watapata kusikiliza. Pili, naelezea kuhusu mziki ambao uko ndani yake, watu wamenizoea kwenye banga. Maana mimi kutoa EP ni kuwatoa wasiwasi mashabiki, kwa sababu kuna watu wengine wananipenda Chino, lakini wanatamani kusikia mziki ambao wao wanaushabikia, ambao hawaupati kwangu. Mimi mzee wa banga tu, lakini siku hiyo kupitia EP itawafanya watu wanaompenda Chino tu, lakini mziki wake bado hawajaupenda, watavutiwa na mziki ambao wao wanaupenda ambao mimi nimeufanya, kwa sababu ndani ya EP nimefanya miziki yote. Kuna wengine wanapenda danso, kuna wengine wanapenda singeli, kuna wengine wanapenda bongo flava, kuna wengine ndio wanapenda mapiano, kuna wengine wanapenda hip hop. So ni watoe wasiwasi, na maana ya EP na miziki hiyo yote